Kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema na kibali hiki kizuri cha kuweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumfanyia hii ibada nzuri kama vile ambavyo yeye amekusudia kwetu katika juma hili. Na pasipo kupoteza muda, kwa wasionifahamu, ninaitwa Mwinjilisti Paul Donald, ni muhitimu, nilisoma hapa NIT. Kwa neema ya Mungu nilimaliza mwaka 2024. Kwa tupo mtaani tunatafuta maisha, lakini pia tunamtafuta Kristo. Kama vile ambavyo posta yetu ilivyokuwa inasema ya kwamba ni siku tatu za shoka kuelea, siku tatu za shoka kuelea. Na kichwa kidogo ambacho tutatembea nacho katika semina hii ni kinachosema nguvu ya Mungu juu ya yote yasiyowezekana. Nguvu ya Mungu juu ya yote yasiyowezekana. Kichwa chetu cha somo kidogo tunachotembea nacho kinasema nguvu ya Mungu juu ya yote yasiyowezekana. Na kitabu chetu cha mtaji ni kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6, tutasoma ule mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na ule mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini, akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Sema chuma kikaelea. Sema tena chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa. Nguvu ya Mungu juu ya yote yasiyowezekana. Na somo letu hili lina malengo makubwa manne ambayo tutatembea nayo katika siku hizi tatu ambazo Mungu ametupatia. Na lengo la kwanza la somo letu au katika semina hii ni kuweza kumsaidia kijana Mkristo aweze kuongeza viwango vya imani katika mambo yasiyowezekana. Ni kumsaidia kijana Mkristo aweze kuongeza viwango vya imani katika mambo ambayo hayawezekani. Yako mambo mengi ambayo yanatumiza vichwa, yako mambo mengi ambayo yanatutesa na kutusumbua. Inawezekana ni kwa muda mrefu, inawezekana ni miaka 2 imepita, inawezekana ni miaka 3 au 4 au 5 imepita, unateseka kwenye jambo fulani, na inawezekana umeomba na kuomba kuhusiana na hilo jambo, lakini haujaona ya kwamba kuna namna ambavyo kuna msaada wa kimungu ambao unaachiliwa wa kukuvusha kutoka mahali hapa ambapo umeweza kukwama. Lakini usiku wa leo na jioni ya leo katika semina hii, Mungu anatamani tuweze kuongeza vile viwango vya imani kwenye maisha kwetu, ili yale mambo ambayo tumeyaona ya kwamba hayawezekani kwa akili za kibinadamu yakawezekane kwa jina la Yesu. Yale mambo ambayo tunayaona ya kwamba kwa hali ya kawaida na kwa akili za kawaida ya kwamba hayawezekani yakaweze kuwezekana, iwe ni katika eneo la kimasomo, iwe ni katika eneo la kifamilia, iwe ni katika eneo la kiuchumi. Yale mambo ambayo hayawezekani, yale mambo ambayo tumetarajia kwa muda mrefu ya kwamba tuweze kuvuka mahali hapo, yakawezekane kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Lengo la pili la somo au katika semina hii ni kuweza kumfahamisha kijana Mkristo ya kwamba magumu na changamoto ambazo anazipitia kwenye maisha ya kwake ni ya muda kitambo. Narudia tena, ni kuweza kumfahamisha kijana Mkristo ya kwamba magumu na changamoto ambazo anazipitia kwenye maisha ya kwake ni za muda kitambo. Ngoja nijaribu namna hii. Changamoto zozote zile ambazo unazipitia kwenye maisha kwako, iwe ni katika eneo la masomo yako, iwe ni katika eneo la elimu yako, iwe ni katika familia yako, Tambua na kuelewa ya kwamba changamoto na magumu hayo unayokutana nayo kwenye safari yako kuelekea kwenye hatima yako ni ya muda kitambo. Sound engineer, unanivuruga kidogo. Elewa na kutambua hivyo ya kwamba magumu hayo ambayo unakutana nayo ni ya kupita, hayatakaa milele kwenye maisha kwako, kwenye eneo la huduma ya kwako. Changamoto na magumu ambayo unakutana nayo ni ya muda kitambo, ni ya kupita. Hautakaa kwenye hizo changamoto milele, bali utakaa kwa muda kitambo kwa ajili ya kujengwa na kuimarishwa kiimani. Na baada ya hapo, Baba atakwambia kwamba umequalify kuendelea na level nyingine ya kiimani, na utakapofika kwenye level, Bwana atakupeleka viwango vingine visivyokuwa vya kawaida kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Lengo la tatu ni kuweza kujua neema, namna ni kuweza kujua namna ya kushughulika na mifumo ya mikwamo katika malango ya familia. Lengo la tatu, kujua namna ya kushughulika au kushughulikia mifumo ya mikwamo katika malango ya familia. Kumbuka ya kwamba yako mambo ambayo huwa yanatokea kwenye familia ambayo wakati mwingine huwa yanatutoa machozi, wakati mwingine huwa yanatuvuruga akili za kwetu, lakini hayo yote yanasababishwa na aina ya mifumo ambayo adui ameitengeneza kwenye maisha na familia za kwetu kuweza kutusababisha tusiweze kupiga hatua kwenye maisha kwetu na katika familia za kwetu. Kwa katika siku hizi tatu lazima tukashughulike na hizo ajenda na hiyo mifumo ya kipepo, mifumo ya ufalme wa giza, mifumo ya madhabahu za ukoo, madhabahu za familia zilizokamata malango ya familia na wanafamilia wote. Bwana akaachilie neema ya kuvushwa na kupelekwa mahali pengine palipo pa juu zaidi. Okay, inawezekana unaweza ukawa umeomba na kuomba kwa habari ya familia yako katika eneo la ndoa ya wazazi wako, umeomba na kuomba kwa habari ya familia yako kwenye eneo la kiuchumi. Inawezekana umeomba na kuomba kwa habari ya familia yako kwenye maeneo kadha wa kadha ambayo umeona ya kwamba kuna namna fulani haijakaa sawa. Inawezekana umeomba kwa miaka 2, inawezekana umeomba kwa miaka 3, lakini haujaona mpenyo. Lakini kwenye siku hizi tatu yuko Mungu wa yote asiyowezekana, ataachilia msaada kwenye familia ya kwako. Oh, wako wapi watu ambao wananielewa mahali hapa? Uko msaada wa Yehova katika juma hili, uko msaada wa Bwana kwenye hizi siku tatu. Lazima chuma kitaelea kwenye familia yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Lengo la nne na la mwisho, lengo la nne na la mwisho ni kuweza kurejesha tumaini, ni kuweza kurejesha tumaini, faraja na ushindi kwenye maisha ya kijana. Kuweza kurejesha tumaini, faraja na ushindi kwenye maisha ya kijana. Kuna namna fulani katika hii dunia ambayo tunaishi, matumaini huwa yanapotea kwenye maisha ya mtu kulingana na mazingira ambayo anakutana nayo kwenye safari yake kuelekea kwenye hatima yake. Kuna namna fulani baada ya kupita kwenye changamoto na mazingira ambayo sio ya kawaida, faraja huwa inapotea kwenye maisha ya mtu, amani huwa inapotea, tumaini la kutarajia na kutegemea ushindi kwenye maisha ya huyu mtu huwa yanapotea kabisa. Lakini katika siku hizi tatu tutaenda kujifunza na tutaenda kuomba kwa ajili ya kurejesha tumaini jipya na faraja na ushindi katika mambo ambayo tumeona ya kwamba hayawezekani kwenye maisha kwetu. Okay, kulingana na muda wangu, ngoja tuanze lengo moja baada ya jingine. Tutaanza na lengo la kwanza. Unaandika, unaweza ukaandika tu, kuweza kumsaidia kijana Mkristo. Unaweza ukaliandika hilo lengo la kwanza, halafu tutembee kwa namna fulani ambayo Mungu ataweza kutusaidia. Nisikilize vizuri, na ninaposema ya kwamba nguvu ya Mungu juu ya yote yasiyowezekana, ninamaanisha ni ule uwezesho Wa kimungu ambao Mungu anauachilia kwenye maisha ya mtu kwa ajili ya kumvusha na kumpeleka mahali fulani ambapo ni pazuri, ambapo yeye amepakusudia. Unaweza ukawa umekwama kwenye eneo fulani kwa kipindi kirefu kidogo. Unaweza ukawa umekwama kwenye eneo fulani kwenye maisha kwako au kwenye familia yako, lakini kilichokosekana ni ile nguvu ya kimungu ambayo ina uwezo wa kukuvusha na kukuondoa mahali fulani ambapo unatamani kuweza kuondoka na kupelekwa mahali pengine ambapo ni pazuri zaidi. Kwa katika siku hizi tatu tutaiangalia hiyo nguvu na huo uwezesho wa kimungu ambao tunatamani Bwana aweze kuachilia kwenye maisha yetu, tusaidie kuweza kututoa mahali ambapo tumekwama na kutupeleka mahali pengine palipo pazuri zaidi kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na huyo Mungu wa mambo ambayo yasiyowezekana, yeye huwa anafanya yale mambo ambayo yameshindikana kufanyika kwa akili za kibinadamu. Yako mambo ambayo hauwezi ukayafanya kwa kisomo chako. Yako mambo ambayo hauwezi ukayafanya kwa elimu yako. Yeye huwa anafanya yale mambo ambayo kwa akili za kibinadamu, kwa uwezo wa kawaida, kwa utashi wa kwetu hatuwezi kuyafanya, yeye huwa anafanya. Huyu ndiye Mungu ninayemzungumza na kumsema katika jioni na usiku wa leo. Yeye huwa anafanya hata yale mambo ambayo madaktari wao hawawezi kufanya. Nasema hivi, huwa anaponya yale magonjwa ambayo madaktari wamesema ya kwamba hayatibiki. Yeye huwa anaponya. Yeye huwa anaganga yale magonjwa ambayo madaktari wasomi wa dunia hawawezi kuyaganga, hawawezi kuyaponya. Yeye huwa anaponya yale magonjwa ambayo kwa akili za kawaida, kwa vifaa vya kibinadamu hayawezi kutibika. Mfalme wa wafalme, Mungu wa yote yasiyowezekana, yeye huwa anayafanya yote hayo. Sasa ninaposema ya kwamba kwenye lengo letu la kwanza ya kwamba kumsaidia Mkristo aweze kuongeza viwango vya imani kwenye maisha kwake juu ya mambo ambayo yasiyowezekana, ninamaanisha huyu kijana Mkristo aweze kuongeza ule uwezo wa kumtegemea Bwana katika hayo mambo magumu ambayo anayapitia kwenye maisha. Okay, nasema hivi, anapita kwenye economic crisis, anapita kwenye eneo la mkwamo, kwenye eneo la kiuchumi. Katika huo mkwamo, kwa sababu ameibeba imani ya Kristo Yesu, maana yake huyu mtu hatakiwi kukata tamaa kwenye hayo mazingira anayopitia. Badala yake anatakiwa kuona upole kwenye hiyo changamoto ambayo anaipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza viwango vya kumtegemea Bwana kwenye maisha kwako, katika yale mambo ambayo unayaona kwa hali ya kawaida hayawezekani. Okay, tumesoma kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 na ule mstari wa 5 hadi wa 7. Tumeona habari za mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Elisha pamoja na wana wa manabii. Walikuwa wamekaa mahali fulani, walikuwa wamejenga kibanda chao vizuri. Baada ya kuwa wamejenga kibanda chao, wakaona ya kwamba kile kibanda hakiwatoshi. Wakamwambia Elisha kwamba tunaomba tupe ruhusa twende kwenye mto Yordani, maana kulikuwa na miti mizuri mahali pale ilikuwa imeota. Sasa wakamwomba ruhusa, wakamwambia tunaomba tupe ridhaa twende tukakate mti tuje tuongeze kibanda chetu, maana mahali hapa pameshakuwa padogo, maana yake tumeongezeka, tumekuwa wengi, hapa tutoshi tena. Akawaambia it's okay, sio shida, mnaweza mkaenda ukata hiyo miti. Mmoja wao akamwambia kwamba hapana, tunachotaka tuende na wewe. Akamwambia okay, sawa, sio shida. Na hiyo akaondoka nao, wakaenda ukata ile miti. Wakiwa katika kukata ile miti, mmoja kati ya wana wa manabii alikuwa ameazima shoka. Sema alikuwa ameazima shoka. Sema tena, alikuwa ameazima shoka. Baada ya kuwa anakata ule mti, boliti, kile chuma cha shoka kikaangukia kwenye mto uliokuwa unaitwa Mto Yordani, ikaangukia mle, shoka ya kuazima. Ngoja nitumie mfano huo. Umeomba au umeazima suruali au umeazima nguo ya mtu fulani, ya rafiki yako, kwenda kuvaa kwenye tukio fulani, ila sisi hatuazimagi humu, tunazo za kwetu. Umeazima, umeenda, unajiandaa kwenda kwenye hiyo tukio, unapiga pasi ile nguo, mara ghafla moto kailamba. Utajisikiaje moyoni mwako? Swali la kwanza utakalojiuliza, nitamwambiaje mwenye nacho? Nitatumia lugha gani niweze kumwambia ili anielewe? Maana yake hata hela mfukoni haipo. Huyu mwana wa manabii baada ya kuwa amedondosha kile chuma kwenye ule mto, jambo la kwanza alianza kulia, akaanza kutoa machozi kwa sababu ya kile kitendo ambacho kimeweza kufanyika. Baada ya hapo akampelekea taarifa yule Mungu aliyekuwa anaitwa Elisha, akamwambia kwamba kile chuma kimeangukia kwenye mto, na kile chuma na ile shoka nilikuwa nimeazima. Alichokifanya Elisha akamwambia, akamuuliza ya kwamba kwani ile shoka imeangukia wapi? Akamwonyesha, akakata kijiti yule Elisha akakitupa mahali pale. Biblia inasema kile chuma kikaelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya chuma kuelewa, tunapozungumza kwa habari ya chuma kuelea, tukizungumza na watu ambao wamesoma fizikia kama akina Frank mahali hapa, akina Imani, hawawezi kutolewa, hawawezi kukubaliana na jambo hilo, kwa sababu chuma kwa kawaida hakiwezi kuelea kwenye maji, hawawezi kutolewa. Kwa hiyo huyu Mungu wa mambo yasiyowezekana, yeye huwa anafanya yale mambo ambayo elimu za kwetu zinapingana nayo, yeye huwa anafanya yale mambo ambayo hayawezekani kufanyika kwa akili za kawaida, yeye huwa anafanya. Na huyu ndiye Mungu wa yote yasiyowezekana. Okay, ngoja niseme namna hii, inawezekana ni kwenye eneo la masomo ya kwako, umeomba na kuomba ya kwamba Bwana achilie wepesi kwenye masomo yako, kwenye eneo la kiuchumi Bwana achilie wepesi, lakini mpaka leo uko mwaka wa pili, uko mwaka wa kwanza semista ya pili, haujaona ya kwamba kuna dalili ya tazamvua kidogo, ya kwamba kuna matumaini, ya kwamba kuna tumaini ya kwamba unaweza ukapata kile kiasi kwa ajili ya kulipa ada. Sikiliza nikwambie, inawezekana umefika kwenye mazingira na chuma kimezama kwenye maji. Inawezekana ni kwenye lango la familia ya kwako, umeomba na kuomba kwa habari ya familia yako kwenye eneo la umoja, kwenye eneo la mshikamano, lakini haujaona msaada, chuma kimezama. Inawezekana ni kwenye eneo la watoto wenzako kwenye familia, umeomba na kuomba kwa ajili yao, lakini haujaona ya kwamba kuna namna Bwana anaweza akafanya namna, chuma kimezama. Sikiliza nikwambie, yuko Bwana ambaye ana uwezo wa kufanya chuma kiweze kuelea kwenye maisha kwako. Kwenye eneo la familia ya kwako yuko Bwana aliye na uwezo wa kukifanya chuma kiweze kuelewa. Nasema ya kwamba kwenye eneo la kiuchumi chuma kinaweza kikaelea, kwenye huduma ya kwako chuma kinaweza kikaelea. Inawezekana umepondwa kwa mawe ya kutosha kwenye huduma yako na umefika hatua ya kukata tamaa kabisa. Nikawa nazungumza na mtu mmoja usiku wa jana, alinitafuta akaniambia kwamba mtumishi, nina changamoto moja nahitaji kuzungumza na wewe. Wakati huo nilikuwa kazini, nikamwambia nitakutafuta baadaye. Sikumtafuta yule mtu, akawa mvumilivu, akanisubiria mpaka saa 2 usiku, nikawa nimemtafuta jana. Nimezungumza naye akaniambia ya kwamba ninapita kwenye changamoto isiyokuwa ya kawaida kwenye eneo la huduma, na sasa siko mkoani, siko Dar es Salaam, niko mkoani, Ninategemea nikisharudi mjini nisiendelee tena na uimbaji kwa sababu ya changamoto ambazo nazipitia. Sikiliza nikwambie, ukishafika kwenye hali ya namna hiyo, elewa na kutambua ya kwamba chuma kwenye eneo la huduma kimezama, kimezama kwenye mto wa Londari. Kinahitajika imani ya kimungu ambayo ina uwezo wa kukifanya hicho chuma kiweze kuelea tena. Hiyo inahitajika imani ya kimungu, unahitajika uwezo usiokuwa wa kawaida, uwezo wa kimungu ambao unaweza kusababisha hiyo chuma iweze kuelea. Nikawa nimezungumza naye, nimezungumza naye, nimezungumza naye, akawa amenielewa. Nisikilize nikwambie, kuna nishuhudia kuna mtu wa namna hiyo mahali hapa. Inawezekana umekata tamaa kwenye eneo la kumtumikia Mungu kwa sababu ya mazingira fulani ambayo umekutana nayo, na umeona ya kwamba hakuna msaada wa kimungu ambao unaweza ukaachiliwa kwenye hilo eneo. Unaona kabisa kwamba chuma kimeshazama na kimeshazama kabisa, kiweze kuelea tena. Inawezekana umepondwa kwa mawe, inawezekana umesema vibaya. Ni kweli hauwezi ukawazuia watu kukusema vibaya, wala huwezi kuwazuia watu kuangua maembe, huwezi ukawazuia, lakini acha waangue hayo maembe. Maembe mengine wanapigwa yanabaki tu pale mtini, hayaanguki chini. Yapo hayo maembe, yapo hayo matunda ambayo huwa yanarushiwa kila aina ya mawe, lakini hayaangukagi. Yapo. Maadamu hiyo huduma na wewe utumishi aliyeweka ndani yako ni Mungu wa yote yasiyowezekana, ana uwezo wa kukuvusha mahali hapo, ana uwezo wa kupeleka level nyingine. Na wakati mwingine uelewage ya kwamba unapopita kwenye changamoto na misukosuko ya kihuduma kwenye maisha kwako, elewa ya kwamba hayo ni maandalizi ya kupelekwa viwango vingine. Na jioni ya leo nataka kuambia kwamba unatakiwa kuongeza viwango vya kumwamini na kumtegemea Bwana kwenye maisha yako ili aweze kukuvusha. Kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza ule mstari wa 31 hadi 37. Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza 31 hadi 37 inasema, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Sema, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika. Unaweza ukamalizia mistari mingine, unaweza ukakosa kazi ya kwenda kusoma baadaye. Sasa hii habari tunaisoma, habari ya Mariamu ambaye alikuwa amebebeshwa kusudi la kimungu ndani yake kwa ajili ya kuachilia mkombozi wa ulimwengu katika uso wa dunia. Sasa wakati amepelekewa zile taarifa na zile habari na yule malaika Gabrieli, amepelekewa zile taarifa akazipokea, zilipomfikia huyu Mariamu akasema, akamuuliza swali la msingi huyu malaika kwamba litakuwaje neno hili, maana mimi ni bikira, sijui mume, sijui mume. Anamuuliza hilo swali, lakini yule malaika akawa anazungumza naye, anamwelewesha vile ambavyo atakavyomzaa huyu mtoto, anamwelewesha, akamwelewesha. Baada yake akawa ameelewa kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Lakini swali aliloliuliza ni kwamba litakuwaje neno hili, maana yake ni nini? Hakuwa na imani na Mungu wake ya kwamba kuna muujiza unaweza ukafanyika na kutokea pasipo kukutana na mume. Swali lake aliuliza ya kwamba litakuwaje neno hili, maana mimi simjui mume, simjui. Unaniambia habari za kuzaa mtoto, Na Yusufu ndio kwanza ameniposa, litakuwaje? Mungu alichokuwa na kitaji ndani ya Mariam ni ile imani ya kuamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya yale mambo ambayo kwa akili za kawaida hayawezi kufanyika. Alikuwa anajenga na kutengeneza aina ya imani ndani yake kwa ajili ya kupitisha kile kitu ambacho kilikuwa kinaitwa ni kitakatifu. Alikuwa anatengeneza imani ndani yake. Wakiwa katika ile mazungumzo, wanaeleweshana na yule malaika, akamwambia ya kwamba wewe, hili jambo ni dogo, nenda kasikilize habari za ndugu yako aliyekuwa anaitwa Elizabeti, kamwangalie, na sasa hivi nimetoka huko, leo anakamilisha miezi 6 akiwa na ujauzito katika uzee wake. Wewe ni binti mchanga kabisa, mbichi kabisa, unasema litawezekanaje jambo hili? Inawezekana swali la namna hiyo tumekuwa tukijiuliza watu wengi kwenye maisha kwetu, na kwa sababu hiyo chuma kimezama kwenye maisha kwetu, kwenye masomo ya kwetu. Inawezekana umekuwa ukijiuliza ya kwamba itawezekanaje, nitawezaje kumaliza mwaka wangu wa tatu, nitawezaje kumaliza mwaka wa nne? Yuko Mungu wa yote asiyowezekana. Kama wengine walisoma na wakamaliza, na wewe utasoma na utamaliza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kama familia zingine zina umoja, zina upendo, na familia ya kwako itakuwa na umoja na upendo kwa ajili ya Bwana. Haya. Kama familia zingine zinafurahi pamoja, zina upendo ndani yake, hata familia ya kwako ina haki hiyo. Baba yangu hanaga upendeleo, baba yangu hanaga upendeleo. Kila ambacho anatoaga kwenye familia ile huwa anatoa kwenye familia zote. Imarisha imani yako katika Kristo Yesu kwa ajili ya kupokea kila ambacho unatamani Bwana aweze kukifanya kwenye maisha yako. Imani, imarisha imani yako katika Kristo Yesu. Kuja tusome habari ya mtu mmoja kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza hadi wa 11. Na kusoma kwa muda wako. Waamuzi sura ya 11 na ule mstari wa kwanza hadi wa 11. Ni habari ya kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Yefta. Huyu Yefta alikuwa ni kijana ambaye amezaliwa kwenye familia moja ambayo baba yake alikuwa anajiuza, manake alikuwa anaenda kupanga foleni kama watu fulani wanavyopanga foleni pale Riverside na maeneo mengine. Yefta amezaliwa kwenye mazingira na ametoka kwenye tumbo la mama wa namna hiyo. Sasa alivyozaliwa yule mtoto alipelekwa kulelewa na mama wa kambo, akachukuliwa na baba yake akapelekwa kwenye familia ambayo baba yake alikuwa anaishi, akaenda kulelewa mahali pale pamoja na watoto wengine waliokuwepo kwenye ile familia. Amelelewa Yefta kwenye mazingira ya namna hiyo, lakini kulikuwepo na unyanyasaji usiokuwa wa kawaida kwenye maisha ya Yefta. Yefta amekuwa amefika kwenye umri fulani ambao ni mzuri kabisa, akiwa anaonekana ni kijana. Yakatokea maneno fulani kutoka kwa watoto wenzake, wakamwambia ya kwamba kwanza wewe ni mtoto wa mwanamke kahaba, na kwa sababu hiyo hautarithi pamoja na sisi mali za baba yetu. Hawakukomea hapo, wakamfukuza kutoka kwenye nyumba ya baba yao, wakamwambia ondoka. Akaondoka Yefta akaenda mahali pengine ambapo alikuwa haelewi ni wapi ambapo anaelekea, lakini Biblia inasema ya kwamba alipofika mahali pale alikutana na watu waliokuwa wanaitwa mabarazuri. Watu hao walikuwa ni watu ambao hawana maono, watu wasio na future, watu ambao hawaelewi ya kwamba ni wapi wanapoenda. Akakutana na wale watu hao, ndio wakawa marafiki zake. Ametoka kwenye familia nzuri, ametoka kwenye familia ambayo alikuwa anakula vizuri. Inawezekana hata kula yake akiwa mahali kule ilikuwa ni shida, inawezekana hata vaa yake ilikuwa ni changamoto, kwa sababu alijitenga kutoka kwenye familia yake. Sikiliza nikwambie, baada ya muda akiwa na wale mabarazuri, ikatokea shida kwenye taifa lililoondoka.
Walichokifanya wakasema ya kwamba kuna mtu mmoja ambaye hatuko naye mahali hapa, na huyu mtu anaitwa Yefta. Wakaanza kumtafuta waliomfukuza, wakaanza kumtafuta Yefta waweze kumrudisha aje asimame kuwa mwamuzi na kiongozi kwenye vita ambayo walikuwa wanapigana wana wa Gileadi pamoja na taifa la Israeli. Wakamtafuta. Kitu gani ambacho natamani tukione mahali hapa? Utaenda kusoma vizuri mistari, lakini kuna mazingira ambayo unaweza ukakutana nayo kwenye maisha yako, kwenye safari yako kuelekea kwenye hatima yako. Wako watu ambao wanaweza wakakukataa, wako watu ambao wanaweza wakakutenga, wakakwambia ya kwamba wewe hauwezi ukaambatana na sisi. Wako watu ambao wanaweza ukakutana nao ambao wana uwezo wa kukuvunja moyo kwenye safari yako ya maisha, na inawezekana kuna watu ambao wamekutana mazingira ya namna hiyo, matumaini yameisha ndani yao, chuma kimeshazama, hakuna faraja ndani yao ya kwamba wanaweza wakafika kwenye hatima zao njema. Inawezekana kuna watu ambao wakati unafika mwaka wa kwanza walikuwa ni marafiki zako. Inawezekana wako watu ambao walikuwa wanakutia moyo, lakini sasa hauko nao tena. Matumaini yamepotea ndani yako, chuma kimeshazama. Inawezekana wako watu ambao ulikuwa unawategemea ya kwamba wanaweza wakakushika mkono kwenye safari yako ya masomo, na kwa sababu hiyo mpaka leo tunavyozungumza hauoni ya kwamba upo msaada ambao unaopata kutoka kwao. Matumaini yameisha ndani yako, chuma kimeshazama. Sikiliza nikwambie ya kwamba yuko Bwana wa yote asiyowezekana, aliye na uwezo wa kukifanya chuma kiweze kuelea. Yuko Bwana ambaye ana uwezo wa kurejesha matumaini, ana uwezo wa kuachilia ushindi mahali ambapo unaona kabisa kwamba hauoni msaada. Ongeza viwango vya imani yako, ongeza viwango vya imani yako. Mazingira hayo yasikufanye ukate tamaa, usiendelee na safari yako. Mazingira ya namna hiyo yasikukatishe tamaa, ukashindwa kuendelea mbele. Yuko Bwana wa yote yasiyowezekana. Ile Yeremia 32:27 ninaipenda, inasema mimi ni Bwana wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote lililogumu nisiloliweza? Ayayayaya, mambo yote kwa huyu Bwana yanawezekana. Mjua yeye huwa anafanya hata yale mambo ambayo kwa akili na fahamu zetu hatuwezi kuyafanya. Anaachiliaga ushindi kwenye mambo ambayo hatuoni ya kwamba kuna ushindi ambao tunaweza tukaupata. Hakuna jambo lolote linalomshinda huyu Baba, yote kwake yanawezekana, na ndiye tunamtangaza katika siku hizi tatu. Lazima chuma kielee kwenye maisha kwako katika jina la Yesu. Kwenye familia yako lazima chuma kielee katika siku hizi tatu kwa ajili ya Bwana. Watu wachache wangemchapia Bwana makofi na shangwe nyingi, alafu ungesimama mahali ulipo. Simama tu mahali ulipo,